Uaminifu wako. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Peke yako Mungu unastahili sifa, peke yako Mungu unastahili heshima, peke yako Mungu unastahili utukufu. Asante kwa ajili ya mapambazuko ya siku ya leo, siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 6 mwaka 2019. Asante kwa kibali chako Bwana, tuko mahali hapa. Watoto wako, mioyo yetu ina kiu na njaa ya haki. Tunatamani kula na kunywa mezani pako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ninakuomba uingie kazini sasa, ukatufundishe ili tuweze kuelewa yale yatupasayo kujua asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya maongozi yako Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako. Mwanao niko tayari, nitumie kama upendavyo. Achilia maneno yanayotoka ndani ya kiti chako cha enzi, na maneno yangu ninayanyamazisha kimya katika jina la Yesu. Kamata fahamu zetu Bwana, ili tukaweze kuelewa na maandiko kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo amenipa tena neema ya kuweza kusimama mbele yenu wateule na watakatifu wa Bwana. Kwangu mimi ninaona ni nafasi ya upendeleo sana kusimama mbele yenu. Mungu awabariki kwa kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Najua leo ni siku iliyobeba mambo mengi sana na hatutamani kuchelewa. Tunataka tujifunze kidogo kwa ufupi, tuombe ili turudi kwa ibada yetu ya pili. Ninalo neno linasema nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mwanamke. Nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mwanamke. Nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mwanamke. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni hali ya kutolewa kwenye hatari na kuwekwa kwenye usalama. Hali ya kutolewa kwenye hatari na kuwekwa kwenye usalama. Ndio maana kamili ya ukombozi. Ulikuwa katika eneo la hatari, akatokea mtu akaja kukutoa kwenye eneo la hatari, akakuweka mahali salama. Ulikuwa umesongwa na maji mengi, akatokea mtu akakuinua, akakuchomoa kutoka katika yale maji mengi na akakuleta katika nchi kavu. Ni maana ya ukombozi. Ulikuwa kwenye hatari ya moto, akatokea mtu akaja akauzimisha ule moto. Umekuwa katika hali ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tulikuwa katika hali ya dhambi na Mungu alikuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa kwenye hatari ya mauti ya milele na Yesu akaja kutukomboa na kutuweka katika usalama. Alitukomboa kutoka katika nguvu za giza na kutuweka katika nuru yake. Fungua na mimi kitabu cha Wakolosai 1:13 na 14, nimpate msomaji. Kolosai 1:13 na 14. Kolosai 1:13, 14. Aliyepata naomba asome.
Kolosai 1:13 na 14 nitasoma. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Rudia tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndiyo. Amina. Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa nini? Wa dhambi. Lakini alituokoa kutoka katika nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tulikuwa tumekamatwa na nguvu za adui, tulikuwa tumekamatwa na nguvu za shetani. Yesu akaja akatukomboa kutoka katika nguvu za nini? Za giza. Bwana Yesu asifiwe. Na akatuleta tukaweza kuja kupata uzima wa milele. Somo nililonalo kichwa kinasema nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mwanamke. Nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mwanamke. Jana tulipokuwa tukiendelea na masomo mahali hapa, mtumishi wa Mungu akasema ya kwamba Mungu anao urafiki sana na mtu anaitwa mwanamke. Lakini bado Mungu amemwamini sana mtu anayeitwa nani? Mwanamke. Na kama amemwamini sana mtu anayeitwa mwanamke, ni lazima kuna vitu vyake vya thamani ambavyo ameviachilia ndani ya mtu anayeitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo tunaambiwa ya kwamba mwanamke ni msaidizi, si ndio? Na hakuna kitu chochote katika serikali ya mbinguni kilichoweza kufananishwa na mwanamke zaidi ya Roho Mtakatifu. Ina maana kwamba sisi tumepewa pia cheo cha Roho Mtakatifu. Kazi zile anazozifanya Roho Mtakatifu mwanamke anatakiwa kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nimekuja na kichwa kinasema nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Unapokomboa kitu chochote ni lazima uingie gharama, mtu. Yesu alipokuja kulikomboa kanisa, aliingia gharama, alidharauliwa, alisimangwa, aliingia kwenye vitu vingi vya hatari, lakini lengo lake lilikuwa ni moja, kutukomboa kutoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika mauti na kutuingiza katika uzima wa milele. Hakuna ukombozi wowote ambao hauna gharama. Hata mtu anapokuja kukuokoa katika hatari ya maji, anakuwa amejihatarisha. Mwambie Yesu amina. Mtu anapokuja kukutoa, anaona umezama kwenye maji, anajitoa muhanga. Kwa maana nyingine nasema ukombozi ni kitu kilichojaa pendo. Ni kitu kilichojaa pendo. Sasa leo nataka tuizungumzie nguvu ya ukombozi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanamke. Kuna mahali niliwahi kusema ya kwamba Mungu amemfanya mwanamke kama display yake. Utakuwa hujanisikia vizuri. Kamfanya mwanamke kuwa display. Wenye maduka tunaelewa nini maana ya display. Unapotembea hata barabarani kwenye haya maduka ya vioo, unakuta kuna vitu ambavyo vimewekwa pale kwenye kioo ambavyo vinaelezea kitu gani kilichoko ndani. Na vitu vinavyokuwa vimewekwa kwenye display vinakuwa ni vizuri, lakini kilichoko ndani kinakuwa ni kizuri zaidi. Kwa hiyo ile display inakuvuta ili uweze kuangalia kitu kilichoko ndani. Mwanamke namfananisha na display ya Mungu. Mungu amemweka mwanamke kuwa display yake, kwamba ukitaka kunijua vizuri nenda kwa mwanamke. Ukitaka kujua ukuu wangu nenda kwa mtu anaitwa mwanamke.
Ukijitambua. Nataka nikwambie asubuhi ya leo iko nguvu ya ukombozi ndani yako mwanamke uliyeko mahali hapa. Iko nguvu ya ukombozi ndani yako mama uliyeko hapa. Hatutatamani kuona mateka ya watoto wetu wakati tumekubali kuwa wakombozi. Hatutakubali kuona vilio vya watoto wetu wakati nguvu ya ukombozi inaishi ndani yetu. Nataka niitambulishe nguvu ya wokovu ambaye Mungu ameiachilia ndani ya mwanamke. Ninazungumza na watu ambao wamebeba vitu hatari sana ambavyo vinaweza kumwokoa mtu kutoka katika shimo la uharibifu na kumweka mahali palipo na usalama zaidi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwanza tuanze kwa kumwangalia mwanamke mmoja anaitwa Rebeka. Mwanamke mmoja anaitwa Rebeka. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 mpaka 23. Rebeka 25, Mwanzo 25, 21 mpaka 23. Tunazikuta habari za mwanamke mmoja Rebeka. Rebeka alikuwa ni mke wa Isaka, na tunaambiwa ya kwamba Mungu alilifanya tumbo lake kuwa tasa, alilikamata tumbo lake, alikuwa hapati watoto. Baada ya maombi mengi, Mungu akaamua kulifungua tumbo la Rebeka. Tumbo la Rebeka lilipofunguliwa, akawa na watoto mapacha ndani ya tumbo lake. Na wale watoto walianza kufanya vita wakiwa ndani ya tumbo la mama kabla hawajaja duniani. Rebeka akaamua kurudi kwa Bwana. Hatujaambiwa alirudi kwa mume wake. Sijui kama tunaelewana wa mama. Tunaambiwa Rebeka aliamua kurudi kwa Bwana na kumwambia nini maana yake kitu hii? Si ni bora ningekufa kuliko kupata shida nilionayo. Mungu akamwambia, sikia Rebeka, nimeweka mataifa mawili ndani ya tumbo lako, nayo yanapigana. Na akamwambia, sikia nikwambie, mkubwa atamtumikia mdogo. Nataka kwanza nikwambie mwanamke uliyeko hapa, watoto wanaotoka ndani ya tumbo lako, hayo ni mataifa. Hayo ni mataifa. Hatujazaaga machangudoa, hatujazaaga majambazi, hatujazaaga walevi, hatujazaaga mashoga, wala hatujazaa watoto wasagaji. Tumezaa mataifa. Na kama tumezaa mataifa, Biblia inaniambia ya kwamba uzao wetu utakuwa ni mteule, tena ufalme wa kikuhani, watu taifa takatifu. Haleluya, haleluya. Nataka nikutangazie, haijalishi mtoto anasumbua kiasi gani, hilo ni taifa. Iko nguvu ya ukombozi ambayo iko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Tutakwenda kukomboa watoto wetu, haijalishi wametekwa, wamefungwa, wamekandamizwa kiasi gani, maadamu Roho Mtakatifu ametutambulisha ya kwamba tunayo nguvu ya ukombozi. Asubuhi ya leo tutakwenda kukomboa vile vyote vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na parare na tunutu. Leo tutakwenda kuvikomboa, tutakwenda kuvikomboa. Rebeka akamsikia vizuri sana Mungu, akazaa mataifa mawili, Yakobo na Esau. Na alipoisikia ile sauti ya Mungu, hakwenda kumwambia mume wake kwamba mume wangu, Mungu amesema ya kwamba ninayo mataifa mawili yanagombana, lakini eti amesema mkubwa atamtumikia mdogo. Hakuwa mbea.
Ataongea. Ana kifua, naweza kusema kwa lugha hiyo. Mwanamke aliye na nguvu ya ukombozi ana kifua cha kubeba mambo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakazaliwa, watoto wakakua. Yakobo akauza uzaliwa wake wa kwanza mapema sana. Esau akauza uzaliwa wake mapema, akamuuzia Yakobo. Ukafika wakati baba yake anataka kuondoka duniani, na Biblia imeandika ya kwamba Esau alikuwa ni rafiki wa baba na Yakobo alikuwa ni rafiki wa mama, kwa sababu tayari mama alikuwa anajua nguvu iliyokuwemo ndani ya Yakobo. Kwa hiyo mama alianza kumtunza Yakobo, kumwatamia Yakobo, kukihifadhi kitu kilichoko ndani ya Yakobo, kwa sababu alijua ya kwamba iko nguvu nyingine ya ziada. Esau lazima atumike kwa Yakobo. Hebu nisikilize mama, mwanamke mwenzangu, umetunza vitu vingapi kwa watoto wako? Mama yule aliongea kitu kizuri sana jana, kitu kinachohusiana na watoto. Unajua wanawake, kuna vitu vingi tumeua ndani ya watoto wetu kwa ajili ya maneno, kwa ajili ya kinywa. Lakini siku hii ya leo, asubuhi hii ya leo, nataka twende kukomboa vile vitu vyote ambavyo vimeibiwa na vimeharibika kwa uzao wa watoto wetu. Ulipofika ule wakati wa kutaka kuondoka, mzee Isaka akamuita Esau, akampa majukumu. Nataka nikubariki kwa sababu wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza. Mama akawa anasikia na alijua kabisa kwamba baraka hii haitakiwi kwenda kwa Isaka, kwa Esau, inaenda kwa Yakobo. Ina maana baraka hile ingeenda kwa Yakobo, kuna shida ingetokea. Baraka hiyo ingeenda kwa Esau, kuna tatizo lingefanya nini? Baraka ilikuwa inatakiwa kwenda kwa nani? Mama alijua siri. Mama aliambiwa siri. Kwa hiyo kabla ile baraka haijatekwa na Esau, mama akawa mkombozi kwa Yakobo. Aliambiwa siri zote ambazo baba yake amemwambia kaka yake Esau. Kwa hiyo mama akafanya mishemishe, akamtengenezea kila kitu. Yakobo akawa ni mtu wa kwanza kwenda kwa baba yake na akazipokea zile nini baraka alizotakiwa kupewa Yakobo. Sasa pointi yangu kubwa niliyokuwa nataka niiseme leo, kuna mtoto mmoja hivi, msichana mmoja hivi, mrembo mmoja wa miaka hiyo. Biblia imemuitaga tu kama mjakazi katika kitabu cha Wafalme sura ya 2 mstari wa Wafalme wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wafalme wa pili 5:1 mpaka 3. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini mwenye ukoma. Mungu ana siri kubwa sana. Hivi mtu anakuwaje jemadari wa vita alafu ana ukoma? Mtu anakuwaje hodari na shujaa alafu ana ukoma? Anasema ya kwamba na Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Kwa hiyo huyu mtoto, huyu binti alichukuliwa mateka kama mfungwa.
Girl. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni house girl au msichana wa kazi za ndani. Haka kabinti haka kalikuwa kakijua matendo makuu ya Mungu wa Israeli. Kalikuwa kakijua ya kwamba Mungu wa baba zake mahali alikotokea yeye huwaga anaponya. Lakini binti huyu amechukuliwa mateka, ni mfungwa, amepelekwa kutumika kwenye nyumba ya jemadari mkuu. Nguvu ya ukombozi. Kuna mahali unaweza ukawa unapita, unaona kama vile unaonewa sana, unaona kama vile unateswa sana, unaona kama vile unadharaulika sana, lakini njia unayoipitia ni ya kwenda kukomboa taifa ambalo Mungu anataka ukalikomboe. Njia unayoenda kuipitia ni njia ya kwenda kukomboa ndoa yako, ni njia unayokwenda kukomboa kazi za mikono yako. Haijalishi kwa saa hii unaonekana kama mateka, uko hapo kwa kusudi. Mtoto alikuwa anaenda kama house girl ambaye ni mfungwa, lakini kumbe alikuwa anaenda kusababisha ukombozi kwa jemadari mkuu. Ni mtoto mdogo, house girl hawagi wakubwa sana, kwa sababu hata Biblia imeandika ni kijana. Bwana Yesu asifiwe. Akayaona mateso ya jemadari, hakuangalia ya kwamba anatumikishwa kiasi gani. Alikuwa na moyo mwema. Akaenda kwa mke wake akasema, laiti huyu bwana mkubwa angeenda kule kwenye nchi niliyotoka, ukoma huu ungemwisha. Mke wa Naamani akasikia, akasema ndio, kule yuko Mungu anayeponyaga. Yale yasiyowezekana kwa yule Mungu yanawezekana. Yale yanayoshindikanaga kwa yule Mungu yanawezekana. Kwa hiyo hebu nenda kaongee naye, aende kule kwa Mungu wa baba zangu. Jemadari alivyopata habari hakuwa mkaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba akaondoka akaenda mpaka ule mji. Alipofika pale akapeleka taarifa. Hapa tunaweza tukasema alipeleka taarifa Ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mheshimiwa Magufuli. Tunaambiwa mfalme alipopata ile barua akashangaa, akashtuka, akasema jamani, ananitakia nini huyu jemadari? Ana nini na mimi? Mimi ni Mungu ambaye nimeumba, ninayeweza kusema nikamtoa ukoma alionao. Kwa hiyo yule mfalme akawa katika hali ngumu. Kuna mtu akasikia, akasema ni juu ya nini? Ni juu ya nini? Nimeletewa waraka na jemadari mkuu anataka tumponye ukoma. Haisumbui. Yule mtu akasema haisumbui, ngoja tuombe kwa Mungu wetu. Baadaye yule mtu akamwambia, mwambie Naamani aende akaoge Jordan mara 7. Sasa si unajua wanasemaga cheo ni dhamana. Yaani aliangalia status yake, cheo chake, alafu mimi nikaoge kwenye mto mdogo kama ule. Huko kwetu tumeacha mito mikubwa yenye viwango vikubwa, nitaendaje kuoga mimi kwenye kamto kama haka? Asante Yesu, wasaidizi wake walikuwa ni watu wazuri sana. Wakamwambia Je, Bwana, ungeambiwa kitu kikubwa zaidi ya hiki usingekifanya? Hebu nenda kaoge. Akatia, akaenda akajitumbukiza Yordani, ukoma ukamtoka. Akarudi nyumbani yule jemadari akiwa mzima, anayo furaha, anayo amani. Pointi ninayotaka kusema hapa, kijakazi, msichana wa kazi, house girl wa nyumbani, aliweza kuyaponya maisha ya jemadari mkuu. Ilikuwa nguvu ya ukombozi ndani ya msichana wa kazi. Tunaweza tukawa na wasichana wa kazi ndani ya nyumba tukawadharau sana, bila kujua uko ukombozi umewekwa ndani yake wa kukukomboa, kukufikisha mahali. Mambo mangapi yamekufa kwenye maisha yako? Mambo mangapi yamekwama kwenye maisha yako? Tunaposoma ukoma, sasa hivi hatutaumwa ukoma, hatutaugua ukoma. Ukoma ulikuwa ni wa kipindi kile. Sasa hivi magonjwa ulionayo yanayokutesa sahihi ni ukoma, lakini yuko mwanamke mmoja mwenye nguvu ya ukombozi anayeweza kutamka neno, huo ugonjwa ukatoka na akasababisha ukombozi ndani ya maisha yake na ndani ya maisha ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mwanamke mwenye nguvu ya ukombozi hapa. Ninasema na mwanamke mwenye nguvu ya ukombozi hapa. Yako mambo mengi sana yako hatarini, yako mambo mengi sana yamekwama, yako mambo mengi sana yanayotusumbua, lakini nakwambia mwanamke mwenzangu, nguvu ya kukomboa hayo mambo iko ndani yako. Unajua mtumishi wa Mungu alivyokuwa akizungumza kwa habari za mwanamke, alivyokuwa akimchambua chambua mwanamke na kumchambua chambua mwanaume, Mungu alikuwa anataka tujitambue na kujua ya kwamba tunaishi na watu gani. Bwana Yesu asifiwe. Umeshajua unaishi na mtu wa namna gani. Sasa ngoma kwenye kuishi ndani ya huyo mtu ni lazima uwe na maarifa ya kimungu. Ni lazima uwe na maarifa ya kimungu. Juzi nilisema hivi, mwanamke ni downloader. Mwanamke ni mpakuaji wa mambo. Na nikasema huwezi kupakua mambo kama hauna MB za kutosha. Kama hauna bando hauwezi kudownload mambo yaliyoko ndani ya moyo wa mume wako. MB ninayoisemea hapa ni nini? Unatakiwa kujaza neno ndani. Unatakiwa kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Unatakiwa kuwa mwanamke mwombaji ili uweze kuwa na MB za kuweza kupakua, kudownload. Bwana Yesu asifiwe. Naisema nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Haijalishi mwanaume anarudi asubuhi, and that is not an issue. Hata akae wiki, unanielewa eh? Inapofikaga issue ya mwanaume na masuala ya Mungu wangu ni vitu viwili tofauti. Ameoa mwili wangu, hajaoa roho yangu. Ameuoa mwili huu wenye damu na nyama ambao utabaki hapa duniani. Hajaoa moyo wangu, hajaoa roho yangu. Na kama hajaoa roho yangu, hawezi akanipa stress mimi za kushindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya mambo yake. Ninayo nguvu ya kukomboa. Na kitu cha kwanza unatakiwa uanze wewe mwenyewe kuukomboa ufahamu wako. Komboa ufahamu. Huli ni nini? Mwanamume ana nyumba ndogo. Nini maana ya nyumba ndogo? Mimi ni mjengo mkubwa. Mimi wa maana. Mimi wa thamani. Ndio maana niko ndani. Haleluya. Ndio maana nilienda naye kanisani. Haleluya. Ndio maana alikuja kunivika Enzi za nyuma walikuwa ni wanawake wanaovaa sketi kama wewe. Walikuwa ni wanawake wanaobeba mimba na wanaingia leba miezi 9 kama wewe. Lakini walifika mahali wanasema enough is enough. Sikuzaa mtoto changu doa, sikuzaa mtoto changu doa. Anamaanisha sikuzaa mtoto changu doa. Hatuwezi kusemea mfano wa mbali, nataka tu kukukwambia kwa habari ya mama yetu aliyekuwa akihubiri hapa juu ya habari ya mume wake. Jela miaka 35. Nataka niseme nguvu ya ukombozi iliyoko ndani ya mtu anaitwa mwanamke. Yule baba alipoingia mle hakutegemea kwamba atatoka. Akili yake ilikuwa haina matunda tena. Alifika mahali alikuwa kila akigeuka haoni mahali, lakini alikuwa na mwanamke anayejielewa, anayejitambua. Nilipenda ushuhuda wa mwanamke huyu, anasema ya kwamba toka siku mume wake alipoondoka hakutandika kitanda, hakufua mashuka, manikali sana. Alikuwa akilala chini akisemezana na Mungu wake, kwa sababu alijua nguvu ya ukombozi ambayo Mungu ameiweka ndani yake, ya kwamba ninaweza kukomboa hata kitu kilichochukuliwa mateka. Kama Esther aliweza kuingia kinyume cha utaratibu, kitu gani kinakuzuia mwanamke mwenzangu? Kitu gani kinakuzuia? Tuko bize kupiga umbea. Unamjua Betty kuliko unavyomjua Mungu. Unamjua Betty kuliko unavyojijua wewe. Unamjua Betty kuliko unavyojielewa wewe. Saa ngapi utaweza kuwa na nguvu ya kimungu ndani yako? Saa ngapi utaweza kuwa na nguvu ya ukombozi ndani yako? Maana Biblia inasema mjue nani? Unatakaje kumjua Betty? Atakusaidia nini? Sina cha kukuongezea kwenye maisha. Sina cha kukuzidishia kwenye maisha. Haleluya! Ukijijua ya kwamba wewe ni nani, utafanya vitu vinavyoeleweka. Esther akasema haijalishi nimetolewa kwenye nafasi, kwenye position, lakini madam taifa langu linataka kuangamizwa, nitaingia kinyume cha utaratibu. Mimi huwa nasema hivi na kundi letu, ushari ushari, yani ushari ushari. Bwana Yesu asifiwe. Yani ushari ushari. Hujafika mahali hapo pa kukusababisha usimame katika nafasi hiyo. Ndio maana mume wako akirudi asubuhi unaanza kulia. Utoto, yani ni utoto, hajarudi. Endelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanampenda mtumishi mmoja anasema hivi tena, hata kama hajakuachia hela nyumbani. Yaani mwanamke kukuruka kauze mchicha, nenda kauze ubuyu, tafuta hela, pika chakula nyumbani, kula na watoto. Tena sana sana tengenezaga na supu za kienyeji. Fulu kujiachia. Naijua nguvu iliyoko ndani yangu. Sikia, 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 sikia. Sitamani kuona tunakufa na stress. Hakuna janga baya linalotesa mwanamke sasa hivi kama ndoa. Ndoa zinatesa sana. Watu hawalali. Watu hawali. Kuna kipindi enzi za utoto nilikuwa hata kuoga siogi. Fulu kuchanganyikiwa. Mwenzako yuko kazini, anaendelea na mipango. Wewe huko vidonda vinaanza tu fya. Huli, hunywi, Mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uishi. Hakuna mtu atakayekuja kuyaishi maisha yako, kwa sababu pia ukifa wenzako wataendelea kula nini? Kula maisha, kupona maisha. Iko nguvu ya ukombozi ambayo unaweza kukomboa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie wasichana fulani waliamua kufanya mapinduzi. Wasichana wadogo, mabinti wadogo waliamua kubadilisha sheria ya nchi, sheria ya taifa kwa kujielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Hesabu sura ya 27. Hesabu 27. Nitatamani uisome hesabu yote, lakini sasa hivi ngoja ni usome huo mstari wa 4. Hebu tuanze wa kwanza. Wakati huo wakakaribia hao binti wa Selofehadi mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase wa jamaa za Manase mwana wa Yusufu. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Holga na Milka na Tirsa. Nao wakasimama mbele ya Musa na mbele ya Eleazari kuhani na mbele ya wakuu na makutano wote mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema, baba yetu alikufa nyikani, naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora, lakini akafa katika dhambi zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume. Kwa nini basi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume? Tupe sisi urithi pamoja na ndugu za baba yetu. Ukisoma mpaka hapo chini utaona kitu kilichoendelea. Hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kumtoa. Hakuna mtu anaweza kumuondoa hapo. Wakasema sisi tunachotaka ni sehemu ya ardhi, kwa sababu walijua ya kwamba pia wao huwezi ukawatenganisha na ardhi. Mwanamke na ardhi ni mapacha, ni marafiki. Ndivyo ambavyo tumefundishwa. Na hata leo kama unaonewa kwenye masuala ya ardhi, ufahamu wako ufunguke. Musa akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, hii ni sheria iliwekwa, nafanyaje? Yesu mzuri, eh? Yesu alijua ya kwamba huyu ni mwanamke. Akamwambia Musa, madam wamejitambua hawa watu na wanadai vitu vya kwao, nenda kawape. Na kuanzia leo tutaitangua hiyo sheria. Kuanzia sasa tutaitangua hiyo sheria ya kwamba baba hata kama amekufa hana watoto wa kiume, kuanzia leo kwa ajili ya hawa wanawake watano ambao walijua nafasi yao, ambao walijua haki yao, kuanzia leo hii taifa la Israeli atakapotokea baba hana watoto wa kiume, acha watoto wa kike warithi mali za baba yao. Kumbe Mungu kuna vitu anasubiri tujitambue ndio achilie majibu. Kumbe Mungu anasubiri tutiwe ufahamu ndio achilie majibu. Yako mambo mengi sana yamekwama kwa sababu hatujajua haki yetu, hatujaijua nafasi yetu, hatujaujua wito wetu, majibu hayatoki. Unadhulumiwa usiku na mchana, unanyanyaswa usiku na mchana, wakati hiyo haki iko ndani yako na Mungu amenyamaza kimya. Anasema, Beti, unataka nikupe nini? Majibu yako ndani yako. Changamka mwanangu, fungua ufahamu wako, komboa ardhi yako, hii ni sehemu yako, hakuna mtu wa kukuonea. Tumekaa hatujui chochote. Nilisema tunaingia kwenye ndoa tunafikiri tu tunaenda kuzaa. Unafikiri tunaenda kusonga ugali. Mwanamke ni zaidi ya kuzaa. Mwanamke ni mkombozi. Mwanamke ni mfanya Haleluya. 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 Ni lazima uingie gharama. Sio ishu za kuomba tu. Sio ishu za kufunga tu. Kuna wakati mwingine unatakiwa utoe hata mali yako. Utoe hata muda wako kwa ajili ya kutaka kukomboa kile kilichotekwa, kile kilichoibiwa. Mwanamke anayo nguvu ya ukombozi. Mwanamke anayo nguvu ya ukombozi. Nampenda mwanamke mmoja anaitwa Yaeli kwenye kitabu cha Waamuzi. Alipambana na Sisera Bwana. Nilimpenda sana mwanamke anaitwa Yaeli kwenye kitabu cha Waamuzi. Taifa lao lilivamiwa na mtu anaitwa Sisera. Mfalme wao Baraka, moyo wake uliingia ganzi. Akaenda kwa nabii mke anaitwa Debora. Akamwambia Debora, siwezi. Hebu niambie tunafanyaje? Vita ndio vimeshaingia katika mji wetu. Naomba uende pamoja nami. Debora akamwambia hakuna tatizo. Tutakwenda pamoja na wewe. Lakini kumbuka ya kwamba vita hii utashinda, lakini ushindi utapatikana kwa mwanamke, wala hautakuwa juu yako. Naamini Baraka alikuwa hajaelewa nini maana yake. Akaondoka na Debora, akaenda vitani. Mungu akawashindia wale watu. Unaambiwa walikuwa wanaogopwa kwa sababu unaambiwa Sisera alikuwa ana vifaa hatari vya vita. Magari yake tu yalikuwa ni chuma. Walipoenda, Mungu alipowapigania, mfalme akafanikiwa kutoroka. Mfalme alipofanikiwa kutoroka, akaenda akakimbia kwenye nyumba ambayo ilikuwa ni mbali, ambako alikofika kule akakutana na mdada mmoja hivi aliyekuwa anavaa wigi kama wewe, aliyekuwa anapaka wanja. Yule mwanamke tunaambiwa kwenye hicho kitabu cha Waamuzi, akaenda akamkimbilia Sisera, akampokea. Sisera alikuwa amechoka. Sisera aliacha magari yake ya vita. Sikia nikwambie mwanamke mwenzangu, kuna watu ni teso kwako saa hii. Kuna watu wanakutesa sana majira haya. Utafika wakati nakwambia wataacha magari yao, watakimbia kwenye vumbi, watakimbia kwenye udongo kwa ajili ya namna ambavyo Bwana ataweka ushindi juu ya maisha yako. Haleluya! Kuna watu saa hii wanakutimulia timulia tu vumbi,
Wewe waache. Give them time.
wanakuoneonea tu, bado hujajua, bado hujajitambua. Wakati ukifika hawa watu watateremka kwenye magari yao. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, maana nakwambiaga ya kwamba atawaleta wale watu, atawaleta wale watu wasujudu chini chini ya miguu yako. Yaeli akaenda akampokea Sisera, na huko alishapewa taarifa kwamba kuna vita inaendelea huko, na akamjua ya kwamba yule ndio aliyekuwa mtesi wa taifa lao. Akasema, nimekuja kujificha. Watakuja maadui wakijua kwamba wanakuja kujificha kwako, kumbe wakati wao wa kumalizwa umefika, wakati wao wa kuangamizwa umefika, wakati wao wa kutekwa nao mateka umefika. Watakuja tu. Wewe tulia, jipange. Tulia, jipange. Tulia, fanya nini? Jipange. Unajua unaposemaga hizi habari nakumbuka ni kama kipindi hicho wana wa Misri, waliona Waisraeli walipokuwa wakitolewa Misri. Unajua bahari ilikuwa imefunguliwa kwa ajili ya nani? Wana wa Israeli. Maadui walipoona bahari imefunguka, wakajua ya kwamba na wao ni njia ya kupita wao. Kama ambavyo wanaona saa hii umepigika choka mbaya, kama ambavyo wanaona saa hii Kuja wataingia wakijua ni muujiza wao. Ulikuwa ni muujiza wa wana wa Israeli. Ona mzee wa siku alipoingia, walipotoka tu watoto wake, akarudisha bahari. Kilichofanyika, tumalizie story. Yule mtesi akaenda akasema, naomba maji na kiu, kwa sababu amekimbia mwendo mrefu sana, amechoka njiani, jua lilikuwa ni kali, naomba maji. Mwanamke yule akamkaribisha ndani, akamweka mahali pazuri, akakimbia akaenda kuandaa maziwa. Nataka nikwambie, usiwe mchoyo kwa adui yako. Usiwe mchoyo kwa adui yako. Mvute tu, mwambie njoo, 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 njoo. Mpe anachokitaka, mpe anachokitaka, kwa sababu kuna kigingi kinatengenezwa cha kwenda kumpanda kwenye kichwa chake. Aliletewa maziwa yasiyochanganywa na maji, akasema pana, bwana wangu. Tena alimuita bwana wangu, nimekuletea maziwa. Mfalme akaona ameheshimika sana, kachukua maziwa akanywa. Alivyokunywa yale maziwa akapata usingizi, akalala. Jamani, Yaeli alikuwa mwanamke mwenye hekima sana. Akachukua shuka akamfunika vizuri Yaeli, akamfunika vizuri Sisera. Sisera akaona kama anapetiwa petiwa, akaona kama amethaminika sana, akaona kama amejaliwa sana, kama ambavyo saa hii watu wanakusema umenyamaza kimya, wanafikiri wamekupata, kumbe unatengeneza kigingi cha kuwapondaa kwenye kipaji cha uso wao. Tunanyamazaga kimya, tunanyamazaga kimya, kumbe unakuwa kama Daudi, unajikoki. Yaani wakati wanasema wewe umenyamaza kimya, unajikoki kwenye maombi, unajikoki kwenye neno, unajikoki kwenye mafundisho, unajikoki tu. Wanasema wakati mwingine wanakuja wanakuzodoa mpaka usoni. Kuna mahali nilipita mpaka watu wanatema mate, alafu wakati mwingine wanaitana, njoo yule pale, wewe unasema ulikuwa mlima mazani, wewe yule pale, njoo. Na unaona wanaitana kwa macho yako, wanakutazama, wanacheka, alafu wanaingia ndani, wanasema tutamuona, yaani tutamuona huyu mwanamke alikuwa anajidai. Yaani huyu alikuwa, kuna mtu mmoja nilicheka sana siku moja kanisani. Jamani, adui wa mtu hatoki mbali. Na sasa hivi makanisani, yani watu badala ya kukimbilia kanisani tena pamekuwa kama ni teso. Pamekuwa kama ni teso. Akaniambia hivi, tukasalimiana vizuri, akanitaja kwa jina langu, nikamwambia wow, unanifahamu? Nisikufahamu wewe mke wa first lady hapa. Yeah. Nikasema wewe hapa unatambulikana kama mke wa first lady hapa kanisani kwetu. Nikamwambia ubarikiwe. Nikaondoka. Sasa wanasema tutamuona. Yamemkuta. Atatokea wapi? Alikuwa hawezi chochote, yani hata biashara zile ni mwanaume. Ana nguvu gani za kufungua biashara kama zile? Ni mwanaume. Yaani tunamuonea huruma. Vigelegele vilipigwa. Watu walikula wakashiba. Yaani kuna watu kabisa wanakula wanashiba. Tuone. Tuone anatokea wapi. Unapopita kwenye pito usifanye mchezo.
Jipange.
Hakuna mtu Wa kukusaidia. Na ndio maana tunatakiwa kutafuta silaha wakati wa amani. Ukisikia semina nini, kimbiaga, yani wewe nendaga tu. Kajaze silaha huko ndani. Kajaze maarifa huko ndani. Wakasema yani saa hii, saa hii, saa hii. Ngoja tuone. Alikuwa anaongea dada yangu hapa, dada Teddy jana. Nilikuwa namsikiliza kwa makini sana. Yaani hata uliokuwa unawasaidia saa hiyo wanacheka vicheko vigumu. Unatazama unasema ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Hata wale waliokuwa hawawezi kuinua vinywa, wanainua vinywa. Na moyo, nisikufiche, moyo unauma. Asikudanganye mtu hapo, hakuna ukiroho, hakuna nini, moyo unauma. Moyo unararuka, unaungua moto. Huwa tunajificha wakati mwingine hutaki kumuona mtu, kwa sababu kila unayemuona atakwambia tu hivi, lakini akitoka baadaye anacheka. Nimeenda nimemkuta kafulia, kachoka, amepauka. Kuna mmoja alisema amepauka, hata mafuta yakolee. Kumbe umenyamaza kimya, uko kujikoki. Umetulia kimya, uko kujikoki. Unamwambia tu Mungu nionyeshe na anzia wapi. Unamwambia tu Mungu hata haya matusi wewe unayasikia. Unamwambia Mungu hawanitukani mimi, wanakutukana wewe. Kama unakubali kutukanwa, haya Mungu nimekubali. Kumbe unajua nguvu ya wokovu, ya wokozi, ya wokovu iko ndani yako. Unajitambua ya kwamba wewe ni mwokozi wa watoto wako. Unajua ya kwamba watoto saa hii wapo wanamtazama mama. Nikamwambia Mungu, siwezi kufa niache watoto. Siwezi kufa niache watoto. Nilikubali aibu. Nilikubali kicheko. Nilikubali dharau. Nakumbuka wiki tatu kabla sijapata hili tukio, tulifundishwa na mama yetu Isaki namna ya kutunza nguvu ya Mungu unapopitia kwenye matatizo. Kumbe lilikuwa ni somo la kwangu. Na baada ya msiba, alichokifanya alijikalisha chini. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mlezi. Alifundisha mtumishi wa Mungu kwamba kila Mariam anamhitaji Elizabeth kwenye maisha. Nakumbuka siku hiyo niliwekwa kidole kwenye ulimi. Kidole kwenye ulimi, haongei kitu, ananena tu. Nimeshikiliwa mdomo kama mtoto mdogo, ananena tu. Kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anaweka kufuli ndani ya kinywa cha Betty, kwa sababu alijua maneno yanayofuata baada ya hapo. Kuna wakati mwanamke mwenzangu, nataka nikutie moyo. Kuna wakati hata yule aliyekuwa wa hapa hapa, uliyekula naye, uliyempa lako la rohoni, anakusema, alafu anakaa mbali na teso lako. Usisikie vibaya, maana andiko limesema wale walio karibu yangu walikaa mbali nami. Kipindi kama hicho unatakiwa utambue nguvu ya ukombozi iliyoko ndani yako. Na usema mfano wangu kwa sababu ndio niliyopitia. Watoto wanamtazama mama, wanaona maisha yanaendelea. Kuna mmoja akasema amejitangazia ushindi mapema sana huyu mwanamke. Maana baada ya kumaliza msiba nimepanda madhabahuni nikatangaza. Nikasema, Mungu, wewe ni Mungu. Asante kwa kuniamini, kunipandisha cheo. Uliona Wako. Ninakushukuru Jehova. Nikamwambia asante Bwana kwa sababu sitaishi kama wanawake walioko ndani ya ndoa. Nitaishi kama mwanamke aliyeolewa na Jehova. Nikawaambia watu mahali, unajua wengine wana waume jina, samahani lakini samahani. Mimi nilikuwa na mume, mtumishi wa Mungu alisema kuna mtu anaolewa na mume na mwingine anaolewa na mwanaume. Si mnaikumbuka hiyo pointi? Kuna mtu anaolewa na mwanaume na mwingine anaolewa na... Mimi niliolewa na mume, sio na mwanaume. Tulikuwa tukipendana sana. Tulikuwa tukitembea kama kumbi kumbi. Na tulikuwa tunapendeza tukitembea. Tulikuwa tunaendana. Siku rafiki yangu anaondoka duniani, tulikuwa tumeongozana, katangulia mbele, niko nyuma. Asubuhi tumekunywa chai pamoja, tumeomba pamoja. Alafu akaniambia kitu kizuri cha kuniwezesha. Kwa hiyo akaniambia nenda kamtafute huyu ili afanye 1 2 3. Na mimi kitu kilikuwa kizuri, nikafanya haraka sana kupiga simu. Kaambia njoo fundi, njoo. Fundi anafika, inapigwa simu, mume wako kapigwa risasi, hayuko duniani. Alikuja mtu mmoja nikiwa Muhimbili, sijawahi kukisema hiki kitu, nikiwa naomba naomba nalia, akaja akasema hivi, usije, yani ameshasikia taarifa, maana mimi niliambiwa tu kwamba anaumia, anatakiwa akimbizwe Nairobi. Akasema hivi, mtumishi, amejishika hivi kiuno nilivyojishika. Mtumishi, I say, Mungu mbona anaweza? Wala usijali, Mungu anaweza. Na ameshapata taarifa ya kwamba mwanaume hayupo duniani. Alitoka hapo, kwake ilikuwa ni sherehe, kwake ilikuwa ni vigelegele. Na kutia akili mwanamke. Shuhuda zinajenga sana. Shuhuda zinajenga sana. Nikafika nyumbani mwangu, tumepanda naye ndani ya gari, yuko bize sasa kutoa taarifa hata kwa watu wasionihusu. Sasa watu wamefika nyumbani, ndugu yangu, mbona wewe uko karibu na huyu? Kwa nini uko jikoni unapika chai? Kwa nini unapika wali wewe? Mwenzako analia. Kakumbatie mwenzako kule ndani. Akasema nani atawapikia wafiwa?
What a show.
Yule unayekula naye.
People, they are not people.
Hallelujah. Vitu hivyo vinaumiza moyo. Hapo jamani, tusitiane moyo ya kwamba huwa haviumi.
Vinauma mama, vinauma.
Vinauma.
Sana.
Na wakati mwingine kama haujakaa vizuri rohoni unamwacha Yesu. Unasema kama ndugu yangu tunasali pamoja, tunafunga pamoja, nimempa la kwangu la ndani.
Ananijua.
Niliyejua atanifunga mkanda. Ndio pale watu wanakufaa. Lakini asante Roho Mtakatifu. Nilikuwaga namtafuta Mungu toka enzi. Kumbe Mungu anawekeza vile vitu vyake ndani huko. Anawekeza vitu vyake Huko ndani anawekeza vitu vyake huko ndani. Ilipofika siku akasema huyu hata huduma haitaendelea tena. Mfadhili wake mkuu ameondoka, bila kujua mfadhili ni Mungu ambaye ameiweka kazi ndani yangu. Neno linasema yeye aliyeianzisha kazi ndani ataimaliza. Wakati akiendelea kunena, mwanamke nilikuwa na jikoki, sikuwahi kufungua kinywa, nilikuwa na jikoki, najaza neno ndani naomba, najaza neno ndani naomba. Siku nilipokuja kuachilia jiwe, haleluya! Sasa hivi anasema hivi, naona anaota, naona, maana anaona watu kama miti, anaona watu kama miti. Sikia nikwambie, kuna vitu vinatakiwa kuondoka ndani ya maisha yako ili Mungu alete vitu vipya, kwa sababu ulivyo navyo ni vya thamani. Kuna vitu ni lazima vichomoke ndani yako ili Mungu aweze. Sikia, hawezi kuweka nani divai mpya kwenye kiriba cha zamani. Hawezi. Hawezi. Nikasema Mungu, hakuna huduma itakayokufa. Nimeshikamana na wamama ambao sasa wananitia moyo, wanaomba, wanafunga, walikuwa wanakuja kukesha ndani. Nikasema Mungu, watoto wangu wataenda shule. Nikasema Mungu, hakuna mradi utakaokufa mkononi mwangu. Nikasema Mungu, hakuna chochote kitakachoharibika. Naomba unitie nguvu. Alafu naanza nafuta maneno yaliyotamkwa. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta mauti, nafuta aibu, najivua vazi la aibu, najivika vazi la heshima, najivika vazi la sifa. Nasema mimi ni mwanamke ambaye nina nguvu ya ukombozi. Haleluya! Sisera alifikiria kwamba anaheshimiwa na yule mwanamke, kumbe anatengenezewa bomu, anatengenezewa bomu. Akalala akanywa maziwa, akalala akatulia. Mwanamke akaenda kutafuta kigingi, kigingi. Alafu yule mwanamke alikuwa na akili, maana alijua hata paji la uso liko sehemu gani. Akaenda akaweka kigingi, akaachilia pale jiwe lake pale. Sisera hayuko tena duniani. Nataka nikutie moyo, walio watesi wako, walio watesi wako wanakwenda kuangushwa chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale wanaokuonea, kuna watu wanatafuta mauti bila wao kujua, kwa sababu usimguse Masihi wa Bwana. Oh, unapomgusa Masihi wa Bwana, atakapotoa tu machozi yake, mtu hayupo duniani. Kuna watu watakuwa wanazikwa, sio wanazikwa katika ulimwengu wa roho, Kinondoni, Kinondoni, makaburi ya Kinondoni. Sisi sio watu wa mchezo, sisi sio watu wa kuonewa. Iko nguvu ya ukombozi ndani yako. Fika mahali mwambie Bwana, nimeonewa sasa basi. Mwambie Bwana, nimechekwa sasa basi. Nawaambia kweli, wanawake wa maskini sio saizi ya kwetu. Sisi hatutakiwi kuwa maskini, hatutakiwi kuwa ombaomba, hatutakiwi kuwa maskini. Tunatakiwa kumiliki na kutawala, kwa sababu ndio Mungu analikusudia ndani yetu. Haleluya. Sikuwahi kuomba kwa mtu, sikuwahi wala hasikumpigia hodi mtu. Mungu anajua kutunza. Natamani Nguvu ya ukombozi iliyoko ndani yako. Shida tulionayo, tunaongea sana. Tunaongea sana jamani. Nikwambie kingine, mwanamke, funga kinywa mtu anapopita kwenye mapito, kwa sababu la kwako liko njiani na haujaujua ukubwa wake. Liko njiani. Kuna mmoja akaniambia, "Hii Mama Zanny, mwambie Yesu asante, ushavuka, ushashinda, mwambie Yesu asante." Sasa tunajihurumia sisi, anayokuja ni yapi? Tiwa nguvu na Bwana, usichoke wala kukata tamaa. Ni marufuku watoto kukaa nyumbani bila kwenda shule, eti huna hela. Nini lugha ya kwamba sina pesa? Lugha gani hiyo ya kwamba sina pesa? Unaenda kwa manabii, anakwambia kafanya hivi, kafanya hivi. Huo ni uganga tu wa kienyeji, ni uganga tu wa kienyeji. Pesa zinatafutwa, nyumba zinajengwa, magari yananunuliwa. Unaambiwaje upokee magari? Pepete mahindi, peleka watoto shule, nenda kafanye hata kazi ya house girl, kafue nguo, utapata pesa, watoto watakwenda shule. Kwa nini unasema kwamba watoto wajaenda shule? Eti mimi mjane. Mimi mjane, kwa hiyo yani mume wangu anavyoondoka hakuniachia kitu chochote. Yani nisaidie. Nini maana ya kuwa mjane? Au unafikiri sifa kujiitaita mjane? Unafikiri ni sifa? Huyo unayemwambia na yeye ana matatizo ya kwake. Nguvu ya ukombozi iko ndani yako. Tengeneza ubuyu, nenda kauza, mwanamke mwenzangu. Mimi nilifika mahali nilianza kuuza juice. Huyu dada anayeitikia hapa anaelewa. Ndio alikuwa ananisaidia, naagiza matunda kutoka Mtwara. Maana nilipita, sio kwamba sikupita. Nilipita. Nikawa natengeneza juice ya stafeli. Haleluya. Nikasema nalalaje na njaa? Mungu amenipa akili. Asubuhi ninavyoondoka nyumbani, naondoka na madumu yangu, naenda kuuza juisi. Shida wengine wanasema watu watanionaje? Watanionaje? Wananihusu nini? Wananihusu nini? Una ukombozi ndani yako. Nimeuza juisi sasa saizi niko wapi? Nimevuka. Na hata kama bado sijafika, nachuchumilia. Usikate tamaa mwanamke mwenzangu. Usichoke njiani mwanamke mwenzangu. Jitie nguvu. Asubuhi inakuja. Mapambazuko yanakuja. Wewe ni mwanamke hatari sana. Wewe ni mwanamke wa hatari sana. Nilisema wewe ni signatory. Yaani hakuna kitu kinaingia au kinatoka bila sahihi yako wewe. Wewe ni mtia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unazo nguvu ndani yako za kuendelea mbele. Wakati mwingine wanasema kwa mwanamke hakuna jambo linashindikana. Kama unaweza ukaichanganya akili ya mwanaume mnyama, kitu gani kinaweza kikakushinda wewe? Ukishindwa, umeamua kushindwa. Tunaongea vitu tunavyoviishi, sio tulivyosoma kwenye vitabu. Kuna wanawake niko nao wanaishi na wanaume, sio mume. Nikisema hii lugha mnaelewa eh? Yaani wamepata wanaume mizigo. Hakujua Kuona sawa sawa. Lakini ninavyokuambia wamejenga nyumba. Huyo huyo mwanamke amenunua gari na mwanaume anapanda ndani, tena wakati mwingine yeye ndio anataka kuendesha pale. Hata unaponunua kiwanja anakuambia andika jina langu. Haleluya! Hamna kitu kinashindikana kwa mwanamke. Nimekataa na nitakataa mpaka ninapoondoka duniani. Hakuna linaloshindikana kwa mwanamke. Ukishindwa umeamua. Ukishindwa umeamua. Ukishindwa umeamua. Kuna wakati unalia, moyo unavuja damu. Ukitoka nje tabasamu. Na si unaona na haleluya. Si unaona nilivyo na tabasamu zuri? Yaani naweza nikakuonyesha meno lakini ndani moyo unavuja damu. Nani aijue shida yangu? Matangazo tu. Matangazo tu. Mume wangu amelala nje ya ndoa huko kwa mchungaji sasa hapo. Amelala nje. Haleluya! Na mnawaambia ukweli, mnapopeleka matatizo ya ndoa kwa wachungaji mnadhalilisha waume zenu. Nililikataa hilo na sikuwahi kufanya hata siku moja. Hata siku moja. La kwako lipeleke kwa Mungu. Tulikuwa tunaongea na dada Teddy asubuhi. Tukawa tunasema huyu mama, mama naomba usimame. Naomba usimame. Naomba wapungie watu mkono. Haleluya! Huyu mama hata tembea yake anatembea yuko hivi. Anaonekana ni mama ambaye amekubali kuyabeba na kuyapeleka kwa Mungu. Yaani anatembea, si unajua wanawake tuna vitambi sana. Yaani anaonekana amebeba. Yaani amebeba. Lakini wewe mdomo ni mrefu. Unapelemba ukitembea, yani uko hivi, yani uko hivi, unatafuta habari, unatafuta. Yaani kama kasuku kamdomo tu. Na wanaume wakaji na mavuvuzela ndani. Ni bora waende wakakae kwenye pembe ya dari kuliko na mwanamke mgomvi, mgomvi na mchokozi. Anaona bora aende akakae kwenye pembe ya dari. Wanaenda wanakaa huko kwenye baa huko, wanakaa wanapiga story. Kuna kaka mmoja akaniambia, bwana mimi sitaki kelele ndani, sitaki. Mke wangu anaongea kasuku arudi nyuma. Kwa hiyo nakwambia hanywi pombe. Sasa si unaelewa kama hanywi pombe? Eh? Unaelewa? Alafu anakwambia nyumbani, yani nataka nirudi wakati mwanamke wangu kalala. Imepiga marufuku Biblia. Mwanamke hutakiwi kuongeongea ovyo, kwa sababu maneno yako ni tamko lenye nguvu sana linaloweza kubadilisha mambo. Unaongea huna zipu mdomoni, unayo nguvu ya ukombozi. Huwezi ukawa mkombozi kama ni mbea mbea tu, mnafiki. Yaani kuna watu hata hapa tuko nao, yani hapa tukitoka hivi na yule alivaeje leo? Najua, lakini watumishi siku hizi na wenyewe wamechanganyikiwa eh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunza mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tunza nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Uzao wako unakutegemea wewe. Tumeambiwa na mtumishi, watoto ni wa mama, sio wa baba.
Bize na mambo yaliyokuwa magumu ndani ya nyumba yako. Sema, nimebeba nguvu ya ukombozi itakayoweza kukomboa uzao wa tumbo langu. Tusimame. Naamini Roho Mtakatifu amesema nasi kwa lugha nyepesi sana. Unayo nguvu ya ukombozi ndani na unayo nguvu ya kurejesha vilivyoibiwa. Nataka tusimame kwenda kwenye maombi saa hii. Kwanza tutaenda kwa moyo wa toba mbele za Mungu, kwa sababu mambo mengi yameharibika ni kwa sababu yetu tu sisi wenyewe, wala si vinginevyo. Tumekuwa wasababishaji wa mambo mengi kuharibika kutokana na maisha tunayoyaishi. Tutaenda mbele za Mungu kuomba toba, alafu tutaanza kukomboa vitu vyote ambavyo ni mateka vilivyofungwa. Hiyo nguvu iko ndani yako. Hiyo nguvu iko ndani yako.